Maisha ya ukewenzi yamekuwa ni maisha fulani ambayo yamejaa vituko vingi na makelele ya kila wakati. Sasa hapa kwa mara nyingine tena Darlene pamoja na Sabra Mami the Brand wamerejesha mambo yao mtandaoni. Hii ni baada ya Queen Darlene kuanza kumchamba Sabra akisema kwamba Sabra anavaa vigodoro. Sabra naye akaanza kumjibu. Lakini yote haya yamerejeshwa baada ya Sabra kujifungua. Mume amerejesha mpira kwa kipa. Yaani Bwana Ishaka Mtoro ameamua kumrejea mke wake ile mazima. Sasa hivi unamuona kwenye video akiwa na Sabra, wanamuimbia taarabu Queen Darlene, wanampiga madongo. Mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao mpaka kupelekea dada wa taifa Mange Kimambi kuweza kuingilia shughuli hii. Tunaita shughuli kwa sababu si jambo dogo, ni jambo zito. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi ameingilia na kuweza kumkanya Sabra, akamwambia nilikusupport sana kipindi unalia na Queen Darlene alikunyanyasa, lakini sasa hivi usiweze kumsupport mume wako mkaanza kumnyanyasa Queen Darlene. Si kwamba anamuonea huruma Queen Darlene, lakini hapana, hustahili kufanya haya ambayo unayofanya sasa hivi na mume wako ili kuweza kumuumiza Queen Darlene, kwa sababu mume wako haaminiki. Leo na kesho atakuolea mke mwingine, unaona. Kwa hiyo mambo ni mengi sana katika mitandao, nikaona si mbaya tuweze kushare na wewe uweze kujua kinachoendelea. Issue ilianzia kwa Queen Darlene. Sabra amekuwa siku hizi akiposti video tofauti tofauti na mume wake, wanaimba taarabu, wanaringa, wanampiga, wanatupia madongo. Ikaonekana kwamba yale madongo wanampiga Darlene kwa sababu kwa upande wake sasa hivi ni kama vile mume amekaa pembeni kidogo. Sasa baada ya vile Darlene akaanza akaposti Insta story kigodoro, akasema naye anataka kuanza kuvaa vigodoro kwa sababu kuna mtu anatamba mjini eti ana, lakini kumbe hana makalio, lakini anatambia vigodoro, akawa ameposti vile. So baada ya kuandika vile, Sabra akaja kujibu kwamba kumbe inaonekanaga anavaa vigodoro, mbona mimi sivai vigodoro? Mimi mwenyewe nimejaliwa na Mwenyezi Mungu nilicho nacho alichonipa, basi ngoja niwaonyeshe. Akaanza kucheza cheza pale, anaonyesha sehemu zake za nyuma za makalio. Mwisho wa siku ikaonekana kama ligi imekuwa nzito. Darlene akaanza kuposti kwamba ilifikia hatua tukaoneshana mahali ambapo tutazikwa wote, lakini wapi? Kwamba ilifika hatua yeye na Ishaka wakawa wanaonyeshana mahali pa kuzikwa pamoja, lakini mwisho wa siku mpira umerejea kwa kipa. Kwa watu wakawa wanasema ukome, ulimnyanyasa sana Sabra kwa sababu kipindi kile wewe umepata ujauzito ukawa unamuita Sabra mchawi, ameenda kukuroga Morogoro, sijui nini. Mambo yalikuwa mengi sana, lakini Mungu si Athumani wala maganga, akampa na yeye kiumbe chake. Sasa hivi Sabra naye anaitwa Mama Batsam, ana mtoto kama ambavyo wewe unaitwa Mama Balkis. Kwa hiyo usimnyanyase sana binti wa watu, acha nayo wakati wako ufike. Basi ndo Sabra na mume wake wanazidisha mahaba wakiwa kwenye gari na kuambia, wanamuimbia taarabu, wanamcheka kweli kweli, jambo ambalo baadhi ya watu pia wakaona sio zuri kwa sababu yaliyotokea huko nyuma yalitokea mengi. Sabra angeamua kutulia. Sasa ndipo ambapo dada wa taifa Mange Kimambi akaamua kushusha ile mibarua yake waraka kwenda kwa Sabra akimwambia jitathmini, alafu kuwe mtu mzima, huyu mume anakuchezea tu. Wacha nikakusomee kile ambacho Mange Kimambi alikiandika, then tuendelee kupiga story na sakata la ukewenza. Ukewenza umekuwa hatari. Kupitia Instagram page ya dada wa taifa Mange Kimambi aliposti ile video ya Sabra akiwa na mume wake Ishaka Mtoro akiimba taarab na kuandika, kipindi kile wakati Queen anamtesa mwenzie nilisema na leo nasema tena, hakuna mwanaume hapa, huyu kaka sio mstaarabu wala hana busara, hana maturity ya kuwa na wake wawili. Yaani huyu ndiye mgombanishi mkubwa wa wake zake kupita hata wambea wa Insta. Vituko vyote Queen alivyokuwa anamfanyia mwenzie ni mume ndio alikuwa anampa kichwa, na sasa anafanya same thing kwa Sabra. Huyu kaka ni mtesaji wa wanawake, hafai, hana huruma wala hana utu. Ndiyo Queen ana deserve anachokipata sasa hivi, maana naye alizidisha kujishaua na wakati aliingilia ndoa ya watu. Yaani alikuwa anamtesa Sabra, ila roho ilikuwa inaniuma mimi. Ila lazima kila mtu ajue Queen asingefanya ushenzi wote ule kama sio mwanaume kumpa ruksa. Sasa bi mkubwa naye kapewa ruksa, naye anajiachia. Sabra Mami the Brand, you are better than this. Mungu amekufuta machozi, ila sasa usifanye kufuru. Mungu aliyemuumba Queen Darlene anaweza kukugeuzia kibao tena. Huyu mumeo sio wa kumwamini. Huwezi kujua huko mbeleni kama hatorudia tena. Mumeo ni mtu anayependa kujulikana sana na anapenda sana mitandao. Wanaume wa hivyo sio wa kutamba nao kabisa.
Maana kesho atakuwa Insta na mtu mwingine atakuaibisha tena. Ameshakuonyesha his true color. Unatakiwa kuishi naye kwa akili sana. Mateso yote uliyoyapitia ni yeye ndiye aliyekuletea, sio Queen Darleen. Bila mumeo usingekaa kumjua Queen. Don't ever forget that. Mimi wanaume wa kupenda mitandao siwapendi kabisa, maana ni bora mwanaume anayefanya ujinga huko private kuliko anayefanya hadharani. Hiyo inauma mara 100. Ila Queen naye alizidi jamani. Ha, yaani alijua kumtesa mwenzie. Sasa kabaki Chikonda, utasema anafanya diet za Mange Kimambi. Mtu na mke wake wamemtumia vya kutosha, wamepata followers, wanafanya biashara zao na mapenzi kemkem. Ye kabaki kama 3D well kwenye hiyo ndoa. Akaongeza kwa kuandika, nyongeza Sabra Mami the brand, mtoto umempata kwa machozi huyo, please usikae naye siti ya mbele hapo, accident ndogo tu mtoto atatoka nje ya kioo. Kama hutaki kutumia car seat, angalau kaa nyuma na mtoto. Kila ninapokuonaga upo mbele na mtoto mchanga huwa nakosa amani. Labda sababu ya kuishi Marekani, huku huwezi kuta mtoto amepakatwa ndani ya gari, mtoto hukalishwa nyuma kwenye car seat. Hicho ndicho ambacho aliandika. Alimweleza mambo yote na mume wake na Darleen. Mwishoni akampa ushauri mzuri wa mtoto wake kwamba usikae na mtoto hapo mbele, huyo ni mtoto mdogo. Ikitokea tu ajali kidogo, mtoto ataruka, mwisho wa siku ataweza kuumia. Kaa na mtoto nyuma kule, funga mkanda vizuri au mweke kwenye car seat ili mtoto aweze kutulia, then wewe ukae mbele. Lakini kama unaona huwezi kumwacha mtoto wako nyuma ukakaa mbele, basi rudi nyuma ukae naye. Ndio ushauri ambao alimpatia. Lakini kubwa zaidi ambalo aliliandika Mange Kimambi, alikuwa akijaribu kuelezea kwamba haya ambayo Sabra anayafanya na mume wake sasa hivi ndiye yale ambayo ilimkuta alikuwa akifanya Darleen na mume wake, na Sabra aliumia sana. Kwa hiyo kwa sasa Darleen pia anaumia sana, lakini Sabra usijisahau, huyu mume ndiye aliyempa jeuri Darleen ya kuweza kufanyia aliyokufanyia. Darleen alikuwa hana jeuri ya kukutesa wewe hali ya kuwa ameingilia ndoa yako. Alikuwa na jeuri ya kukutambia kiasi kile, lakini mume wako mwenyewe Bwana Isaka Mtoro ndiye alikuwa akitoa go ahead. Bwana, fanya unachojisikia. Mwanamke ataacha kufanya? Fanya unachojisikia, wewe jiachie. Ndo tayari mwanamke ashakuwa mjamzito. Mume amekaa takriban miaka 10 anatafuta mtoto. Kwa nini asivimbe? Kwa nini asimwache mwanamke akajishaua? Na mwanamke akipewa kujishaua kama ambavyo unamjua ndugu yetu Mtandale, anajishaua kweli kweli to the fullest. Kwa kile kitendo cha Darleen alichokuwa akimfanyia Sabra ndicho hichi ambacho kinamkuta Darleen akifanyiwa na Sabra. Lakini Mange anasemaje? Man of the match ni mume wao, na ndiye anayefanya yote haya, anachezesha kila kitu. Kwa hiyo Sabra, kuna leo na kesho, usifurahie unaomfanyia Darleen. Huyu Mungu ambaye alimleta Darleen katika maisha yako anaweza kugeuzia kibao, alafu yakakukuta ukarudi tena kulia mtandaoni. Mwisho wa siku ni kweli Darleen alitamba. Mange anasema Darleen alikuwa akimtesa Sabra, lakini anaumia yeye Mange, anaona yale mateso. Nakumbuka hata kuna siku alimwambia Sabra achike, alimwandikiaga waraka fulani mrefu akamwambia achika, hii sio ndoa, unatesekaje hivi, achika utapata mtoto. Kumbe tayari Sabra alikuwa ni mjamzito kwa kipindi kile. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza lake, lakini Sabra na mume wake wanamtesa Darleen, asikwambie mtu. Yaani Darleen sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuja kupost Insta, analalamika, analilia penzi, watu wako zao wanasikiza taarabu, unaambiwa unikome sijui nini nini, mbili mbovu ukiguswa unatumbuka sijui nini. Jamani, unaambiwa kwamba mapenzi kitu kingine kiukweli. Yaani sasa hivi ni zamu ya Sabra kutamba. Kwa hiyo Darleen amekuwa ni mtu fulani wa majonzi na masikitiko kweli kweli. Sasa tukaona si mbaya tujadili pamoja na wewe katika hichi ambacho kinaendelea kwa Darleen na mke mwenzie bi mkubwa wake Sabra Mami the Brand na mume wake Isaka Mtoro. Comment yako iko vipi? Lakini vipi kuhusiana na hichi alichokiandika Mange na ushauri wa Mange kwenda kwa Sabra kwamba aache majivuno kwa sasa? Wewe unauzungumziaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.